Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Kila siku asubuhi tunakutana hapa AyoTV na millardayo.com kwa ajili ya kuzijua habari ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Tanzania. Tunazichambua habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Hard News, magazeti ya michezo pamoja na magazeti ya udaku. Na leo ikiwa ni siku ya Jumapili ya tarehe 27 mwezi wa 8 2017, na wakaribisha tena kwa ajili ya kuzijua habari hizi mbalimbali ambazo zimeandikwa kupitia magazeti haya ya Tanzania. Mimi ni Alice Tupa na wakaribisha sana. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kupitia magazeti ya Hard News kwa siku ya leo, kupitia ukurasa wake mbele kuna habari kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele inayosema anayofanyiwa Mbowe Lissu yamtisha JK, kauli yake kwa watawala wa Afrika yabeba ujumbe mzito. Habari hii tukiangalia kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima, anasema figisu figisu wanazofanyiwa viongozi, wafuasi na wanachama wa vyama vya upinzani nchini zimemtikisa rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete, ambaye juzi ameonya viongozi wa Afrika kuacha kuwaona wapinzani ni maadui bali washindani wao kisiasa. Kikwete alitoa kauli hiyo akiwa nchini Afrika Kusini wakati akichangia mada utawala bora na utawala wa sheria iliyokuwa imewasilishwa na makamu mkuu mstaafu wa Chuo Kikuu cha Afrika Kusini Profesa Ban Piana kwenye kongamano la uongozi barani Afrika. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa urefu zaidi kupitia ukurasa huu wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima. Lakini kuna habari nyingine mbalimbali ambazo zinapatikana kupitia ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima zinazosema umafia da, utata wagubika, shambulizi la bomu ofisi za mawakili, alioma Fatuma Karume, Lissu aitisha kikao cha dharura. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini pia kuna habari inasema utata mtupu, mahujaji kukwama airport da. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Pia GPC rasema tutaendelea kuwakamata wanasiasa. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Maalim Seif asema kafu haitakufa, wafanyabiashara mji wa mjaribu Magufuli ni habari nyingine hii pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 3. Pia kuna habari inasema uelewa uhitaji taarifa za TMA waongezeka, na habari za michezo ambazo moja wapo imeandikwa kupitia ukurasa wa mbele inasema Simba hii sasa sifa. Zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa na gazeti la Tanzania Daima kwa siku ya leo Jumapili. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili na ukaenda kuendelea kuzisoma habari hizi zote kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii pia kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema maswali 11 tata kulipuliwa ofisi wakili wa Lissu, mawakili waitana kwa kikao cha dharura da, jirani asimulia kidai mara paa ofisi ikateketea. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Na tukiangalia habari hii kwa undani zaidi inasema wakati jeshi la polisi likianza uchunguzi mkali kubaini undani wa kile kilichotokea na mwishowe kuwapata wahusika wa ulipuaji mabomu ulioteketeza ofisi za wakili ya kampuni ya Ima Advocates ya jijini Dar es Salaam, maswali tata takriban 11 yameibuliwa kuhusiana na tukio hilo nadra kuwahi kutokea nchini. Usiku wa kuamkia jana mishale ya saa 2, watu wasiofahamika walivamia ofisi ya kampuni hiyo zilizoko katika barabara ya Umoja wa Mataifa Upanga na kulipua mabomu yaliyoteketeza baadhi ya ofisi na mali kadhaa zikiwemo za ndani. Kampuni hiyo inayofanya kazi na Fatuma Karume ambaye ni mmoja wa mawakili wanaotetea mbunge wa Singida Mashariki wa Chadema Tundu Lissu katika baadhi ya kesi zinazomkabili. Na maswali hayo 11 ambayo yametajwa kupitia gazeti la Nipashe, anasema akizungumza na gazeti la Nipashe kwa nyakati tofauti kuhusiana na tukio hilo lililozua gumzo la aina yake, baadhi ya wachambuzi walihoji maswali hayo 11, mosi likiwa la kutaka kujua ni nani waliohusika, na pili mabomu yaliyotuhumiwa ni aina gani. Swali la tatu miongoni mwa yale 11 ni je, wahusika walipata wapi mabomu hayo? Swali la nne ni kwa nini wafanye unyama huo kwenye ofisi hizo? Swali la tano ni je, nini kitafuata baada ya watu hao kufanya uhalifu huo? Lakini kuna swali la sita linalosema ni kutaka kujua kama ofisi hizo za Ima hazikuwa na kamera za CCTV zilizonasa sura za husika. Saba ni kuhoji kuwa je, kuna nyaraka muhimu za kesi kwa wateja mbalimbali na je zimesalimika? Ni baadhi ya maswali hayo ambayo yameandikwa kupitia ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Nipashe. Unaweza kupata nakala ya gazeti hili na ukaendelea kuzisoma habari hizi zote kwa undani zaidi. Lakini pia kuna habari nyingine unaosema balaa maduka yakitishiwa kufungwa yote nchi nzima. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili.
La Nipashe. Na tukiangalia habari hii inasema balaa jipya linakuja iwapo busara haitotumika, ndivyo mtu unavyoweza kusema kutokana na tishio la wafanyabiashara kufunga maduka yao iwepo kero zao hazitatatuliwa na serikali. Tishio hilo la kufunga maduka yakiwemo ya vichochoroni linatokana na taarifa ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania JWT kuwa watatangaza mgomo nchi nzima kutokana na kero ambazo zinasababisha biashara kwao kuwa ngumu. Pamoja na kutangaza mgomo wa kufunga maduka, wafanyabiashara hao wamesema wanakusudia kwenda kumwona Rais John Magufuli juu ya wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga kupanga bidhaa zao mbele ya maduka, hivyo kuwasababishia hasara wakati wanalipa kodi. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambayo tunaendelea kusoma kupitia ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe inasema presha tupu, aliyevunjiwa baa nyumba tano kwa mpigo Kimara. Habari hii kama nilivyosema inapatikana kupitia ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Nipashe. Pigo zito limemkuta mfanyabiashara Fred Kavishe aliyebomolewa nyumba tano za familia, baa na frame kadhaa za biashara wakati wakala barabara TANROADS wakiporomosha zaidi ya nyumba 70 eneo la Kimara Stopover katika operation ya kusafisha eneo la hifadhi ya barabara Morogoro kutokea jijini Dar es Salaam. Aidha, wakati TANROADS wakiendelea na kazi hiyo, wananchi zaidi ya 50 wamekumbwa na janga la kibinadamu baada ya kukosa makazi na sasa wangali wakiishi kwa kudra za majirani. Diwani ya kata ya Saranga ambapo operation hiyo inaendelea hivi sasa, Ephraim Kinyafu alieleza gazeti la Nipashe jana kuwa wanasikitishwa na kitendo cha wabomoaji kuendelea na kazi hiyo licha ya zuio lililowekewa katika mahakama ya ardhi ambalo hukumu yake inatarajiwa kutoka Agosti 30 mwaka huu. Ni habari hii ya masikitiko zaidi ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa huu wa tatu wa gazeti la Nipashe. Ni habari nyingine nyingi zinapatikana kupitia kurasa hizi za mbele za gazeti hili la Nipashe, ambapo kuna habari inasema ajabu ya mahindi ya njano kwa wajawazito ni kiboko pia katika kudhibiti maradhi ya moyo, upofu. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa pili, na pia kuna habari ya michezo kwa siku leo inasema Okwi aweka rekodi Simba ikiwa 7-0. Ni habari zote hizo ambazo zimeandikwa kwa siku ya Jumapili na gazeti la Nipashe, unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia pia gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo ya Jumapili, katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele. Habari hii inasema maswali mazito mlipuko kampuni ya mawakili da, ambapo kuna vitu mbalimbali vimeorodheshwa, mosi ikiwa ni mawakili wa shirika wa DLA Piper ya Uingereza wakiwa upande wa kampuni ya Acacia Mining dhidi ya serikali ya Tanzania katika sakata la makinikia linaloendelea hivi sasa nchini. Mbili, wameorodhesha kuwa wanamtetea Tundu Lissu kwenye kesi ya uchochezi inayomkabili katika mahakama kuu ya Kisutu, na tatu, wanamtetea mbunge wa Kafu jimbo la Malindi Zanzibar Ali Saleh dhidi ya bodi ya Profesa Lipumba na wenzake. Lakini pia maelezo ya mlipuko unaohisiwa yameorodheshwa hapa kwa ufupi zaidi, ambapo yanasema mtaalamu wa milipuko anasema kama wahalifu wakitumia petrol moto mkubwa hutokea, lakini pia kama ni bomu basi linaweza kuwa la kujihami. Sifa la bomu la kujihami lenye uzito wa kilogramu 2.5 likipigwa huathiri umbali wa mita 200, huwezi kulirusha pasipo kuchomoa pini, na kama limetumika kutokana na athari ya eneo yanaweza kuwa mawili ama matatu. Lakini pia haliwezi kuwa bomu aina hilo kwani ni hatari, linawaka moto kabla kubast, wala haliwezi kuwa stick na au RPG linalotumika kwenye vita likuwa na uwezo wa kuangusha ghorofa hata 100 na kuendelea. Ni maelezo hayo ambayo yameorodheshwa hapa kupitia ukurasa huu wa mbele, lakini habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia kuna habari nyingine inasema kauli ya JK kuwatetea wapinzani yazua mjadala. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mtanzania. Tunalo gazeti la Mwananchi pia kwa siku ya leo, ambapo katika ukurasa wa mbele limeandika utata waibuka ofisi ya kina Fatma Karume kulipuliwa da. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia Tundu Lissu aibukia kavazi la Mwalimu Nyerere atikisa. Habari hii inaendelea kupitia ukurasa 5. Wasomi waijadili kauli ya JK kuhusu upinzani. Ni habari nyingine hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa pili. Zitto ataka serikali Ikubali kukosolewa. Pia kuna habari inasema mbio za mwenge mtihani za zuia mikutano ya Lema Arusha, tajiri mmiliki wa Sha Tours ya afa usingizini. Ni habari nyingine hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwananchi. Pia kuna habari inasema Sheikh mkoa wa Dar es Salaam mataka waliodhulumu mahujaji wasakwe. Habari hii pia unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 32. Na kuna habari pia burudani inayosema Diamond Platnumz amuundia Ukawa Alikiba. Zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa na gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo. Unaweza kuendelea habari zote hizi kuzisoma kwa kupata nakala ya gazeti hili. Tukiliangalia gazeti la Mzalendo pia kwa siku ya leo kupitia ukurasa kwa mbele, habari kubwa nasema mahujaji waachwa Solemba Airport, wakwama kusafiri, wasota siku tatu, BAKWATA yaingilia kati suala lao. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mzalendo. Lakini pia IGP afichua siri mauaji Kibiti ni habari nyingine ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili, lakini hapa imeandikwa kwa ufupi zaidi inayosema mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amefichua siri ya mauaji ya Kibiti mkoani Pwani ambayo yamesababisha vifo vya watu kadhaa mpaka sasa. Amesema chanzo chake ni kuwepo kwa kundi la watu lililofika Kibiti na kuona linanyanyaswa na polisi. IGP alikuwa akieleza hali ya ulinzi na usalama iliyopo nchini pamoja na mambo mengine kupitia kituo cha Radio 1 jijini Dar es Salaam. Alisema watu hao walikuwa wakiona baadhi ya watendaji hawatoi haki sawa kama inayostahili. Kama nilivyosema hapo awali, habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mzalendo. Habari nyingine inasema waziri mkuu aishukuru Cuba kuthamini mashujaa Afrika. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa tatu. Lakini pia mkongwe msulubu Maalim Seif ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili. Mlipuko wateketeza ofisi za uwakili ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa pili pia wa gazeti hili la Mzalendo. Pia tunamalizia na habari nyingine inasema makamu wa rais asema punguzeni riba. Ni zote habari hizo ambazo zimeandikwa na gazeti la Mzalendo kwa siku ya leo Jumapili. Unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili. Tunaingia katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo Jumapili, tukiwa na gazeti la Dimba peke yake, ambapo gazeti hili limeandika kwa siku ya leo this is Okwi aanza ligi kwa kupiga mabao 4, Simba ikiwa Ruvu Shooting. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Dimba. Pia kuna habari inasema Tambwe Shishimbi ni vita mpya Yanga. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa pili. Pia kuna habari inayosema Man United inatisha SA. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Dimba. Tunaangalia habari nyingine zinazosema umesikia sarakasi za Chirwa Yanga. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa pili. Pia Mayweather na MC Gregory wamaliza ubishi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Dimba kuna habari inasema Mayweather, MC Gregor hatimaye wamaliza ubishi. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa huu wa nyuma. Pia Mcheche to Klopp Wenger kupambana na hali zao, Man United City kama kawa. Ni habari zote hizo za michezo kwa siku ya leo. Lakini pia kuna habari unasema Chelsea leo inapambana dhidi ya Everton. Zote ni habari za michezo hizo ambazo zimeandikwa na gazeti la Dimba. Unaweza kuendelea kuzisoma kwa kupata nakala ya gazeti hili. Na kwa siku ya leo Jumapili tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa habari zetu nyingi zaidi, na uwe wa kwanza kwa kila habari yetu ambayo itaingia. Lakini pia kwa kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, pia ukurasa wetu wa Twitter wa AyoTV. Mimi ni Alice Tupa, nawatakia siku njema.
Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.